Wapi? Na wewe hapo si nilikukataza kuingia nyumbani kwetu na kukanyaga uwanja huu? Eh? Si nilikukataza kumchuna babu yangu tu, kila siku kumchuna babu yangu.
Fufu we fufu wa mzee fufu, wajukuu wa fufu la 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 la.
Mwangalie vile mpala mia ukuta kaa nyani. Haya. Kwanza unaingia unamuingiza huyu dada kwa mamlaka gani? Yaani kitanda tunalalia sisi, nyumba tunaishi sisi, unamleta hiki kidada kinaitwa Kidemjau. Ha! Babu, unajikosea heshima. Hivi jioni kama ushazeeka unaosha kwa mtu mzima sasa? Eh? Sisi ndo tunapaswa kukulea wewe. Wewe sasa unataka kujimilikisha, unataka kulea wadada wa nje. Babu, kwani mmeshindwa kwenda kufanyia huko mapolini au kufanyia huko nje? Eh? Yaani ulivyokuwa hivyo una miaka 70 na ukiunganisha miaka 30 jela wewe. Si usharudi hapo na miaka 100 maiti. Hivi babu yangu mbona unajikosea heshima wewe jamani? Sisi ndo tunageza tabia kwako. Kwa sisi tugeza umalaya babu yangu. Ah, babu yangu unatukosea heshima.
Fufu we fufu wa mzee fufu, wajukuu wa fufu la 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 la.
Ondoka. Mwangalie. Akikupa pisi ubovu.
Yaani tumetoka huko kote nia yetu kwenda kumuona Salma. Tunafika hapo nasema uendi. Kwa nini?
Sikatai, nimekuja kumuona Salma, lakini dada yake alishanifukuza.
Sasa wewe unamfuata dada yake au unamfuata Salma?
Ushaleta mambo ya kubishana. Nishakwambia siwezi kwenda kule, dada yake alishanifukuza. Nenda kufanya nini sasa?
Lista, umebadilika sana rafiki yangu. Sio Lista wewe ninayekujua mimi. Yaani umekuwa na kona kona nyingi. Yaani unajifanya mjanja siku hizi. Kwenda tu kumwona rafiki yako unaleta mizozo hapa. Sawa, ngoja mimi niende.
Utanikuta hapa hapa, siwezi kwenda huko, nakwambia.
Na ule wako nisikukute.
Nilikusi usijeropoka,
Yaani babu hamna siku leo kosa heshima kama leo. Yaani umenikosea heshima sana. Yaani mmefanya huko, mmefanya huko. Utaila wenu mnakuja kumalizia ndani. Hapana. Yaani uzee wako unakukosea mwenye heshima. Na yeye utoki humu ndani.
ila wajukuu hawakujua mapenzi.
Na utoki humu ndani.
Tatizo wajukuu hawakutaka kuyaenzi.
Utakuja kwa kidari chako.
Mapenzi ya mimi na wewe yanawatesa wengi. Mapenzi ya mimi na wewe yanaumiza wengi.
Salma rafiki yangu, pole sana. Mimi najua hii ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu, na naamini atakusaidia utapona.
Nilikusi usijeropoka, ongeza bidii usijefunguka.
Salma, Salma, ongea basi hata na mimi japo neno moja tu.
Nenda Salma, nimekubali nitabeba lawama.
Rafiki yangu, nimemisi sana kusikia sauti yako.
Baba na mama yako asama asama.
Pole sana rafiki yangu, hii yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Nenda Salma, nimekubali nitabeba lawama. Baba na mama yako asama asama.
Sasa kumbe ulikuwa unajificha nini? Salma, kuna nini? Kuna nini? Lista, kwani umemfanya nini Salma?
Mi sijui kitu chochote.
Salma, kuna nini? Yaani mnazidi kunichanganya hata sielewi.
Kama ndo imefikia hali hii, mi ngoja nitoke, utanikuta pale pale na kusubiri.
Basi Salma, tulia.
Mwana mdogo wangu, kama unavyojua hali ya mdogo wetu Salma imeshakuwa tete, na wazazi wetu ndo wameshakwama huko Kisakoni, hawarudi leo wala kesho. Sasa sijui hapo hata tunafanyaje.
Yaani mimi unavyoongea hivyo ndio unanichanganya kabisa, yaani hata sielewi. Maana siku ile nimekuja kuwasalimia na kutana na majanga kama yale. Yaani hapa nilipo kichwa changu cha moto, maana hata huko ndoa yangu sijui hata inaendelea vipi.
Mwana naye Yaani hapa baada tumekutana tujadili masuala ya nani ya mgonjwa, unaleta habari za ndoa. Sasa mimi ndoa sina. Hapa tuangalie tunafanyaje kuhusu huyu mgonjwa.
Basi sawa, wewe unatakaje?
Nimepata wazo. Nilikuwa naona tumbebe tumpeleke hospitali ili akapate vipimo vyote tujue shida nini.
Hivyo dada, mpaka unafikia utu uzima huo. Eh? Kweli unaona kabisa ule ugonjwa ni wa hospitali ule. Yale yatakuwa mambo ya kishirikina shirikina haya. Yule tumpeleke kwa mganga wa kienyeji atakaa sawa. Lakini huko hospitali unakong'ang'ania huko tutaenda kutupa hela za bure, mimi nakwambia.
Unaona sasa nilivyokuambia? Ulikuwa unafanyia ubishi, unaona? Na umejionea. Sasa pale nimeenda kufanya nini mimi?
Kwa sababu mimi pale situation yenu sijaielewa kabisa. Mtoto watu akuona anaanza kuweweseka. Nini kinaendelea?
Sijui kitu chochote na sielewi kitu. Ona sasa alichonifanyia. Sasa mimi nimepoteza muda wangu kwenda kumwangalia, ona sasa.
Yaani hapa naona kama unaniletea hadithi. Tena hadithi yenyewe ya sungura na fisi. Kwa sababu una kona kona nyingi Lista. Kwanza kwa nini ufike pale mtoto watu awe katika hali ile? Umemfanya nini? Kama kuna kitu kinakusibu niambie basi.
Hakuna chochote kinachonisibu, lakini kusema kweli sijapenda alichonifanyia, sijapenda.
Mapenzi ya mimi na wewe yanawatesa wengi, mapenzi ya mimi na wewe yanaumiza wengi.
Mwana bwana. Yaani wewe ndo umechukua kabisa akili za mama yako kula naye hangaika na waganga kila kukicha. Yaani baadaye tukae tumpeleke hospitali akapimwe tujue tatizo nini, unawaza masuala ya waganga. Hivi sasa hivi kuna waganga? Au unataka tukaliwe hela tu?
Dada, hospitali tutaenda kuliwa hela. Ule ugonjwa sio wa hospitali. Nisikilize mimi ninachokuambia. Kuna mganga hapo anaitwa Tembo. Wanamzungumzia sana hapa mtaani. Mimi naamini kabisa tukimpeleka atakuwa sawa na hali yake atarudi kama kawaida.
Ila kama nimepata wazo, basi tungoje midai jioni kiza kiza kile, tumchukue tumpeleke. Au unaonaje?
Sawa, ngoja nikamwangalia anaendeleaje.
Nenda Salma, nimekubali nitabeba lawama. Baba na mama yako wasama hasama. Fufu wo fufu wa mzee fufu wana visa sana, wajukuu wa fufu la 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 la
Zawadi yako
Zawadi.
Ila sasa sikiliza.
la.
Sio kamwambia mzee Fufu.
Simwambii.
Sasa sikiliza, mida mida tu unatimba pale sawa?
Haya, usijali.
Ukachelewa sasa.
Haya.
Ah, poa.
Fufu wo fufu wa mzee fufu wana visa sana, wajukuu wa fufu wajukuu la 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 la.
Hodi. Hodi. Hodi mganga.
What's up? Yeah. Mnaonekana mna matatizo nyinyi.
Tuna matatizo.
Mnaonekana mna matatizo. Hebu semeni.
Tuna matatizo, tunauguliwa na mdogo wetu.
Safi. Niliwatega, tunajua kila kitu. Kinachomuumiza mdogo wenu Ni kilimilimi, mdomo kubwa bwaja. Na mkichelewa mwili wake utakuwa bahari.
Mwenyewe uko ndani. Mwenyewe.
Wasafi vizuri.
Tusaidie mganga.
Dakika zimebaki chache sana, mdogo wenu mnaweza mkamkosa.
Bahari?
Mmeshafika, haina shida, nitasaidia. Hebu nendeni kamlete. Wasafi.
Kivipi mganga?
Tusaidie, mdogo wetu anateseka sana.
Najua kama anateseka, ila kidomodomo. Wasafi.
Mganga.
Sawa mganga, tutajitahidi tutamleta.
So mtajitahidi kamlete.
Sawa.
Sawa, tumekuelewa.
Viatu valia nje. Ala.
Fufu wo fufu wa mzee Fufu wana visa sana, wajukuu wa Fufu wajukuu la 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 la.
Damwana, hebu ngoja kwanza. Ehe, we binti, bora hata nilivyokuona leo. Naomba uniambie kila kitu kinachomhusu mdogo wangu. Na imani wewe unakijua.
Ukweli gani dada? Mimi mbona sijui chochote?
Wewe leo mimi siwezi kukuacha, nataka kujua ukweli. Na imani kabisa wewe unaujua.
Dada, sikiliza
Mimi sijui chochote kile.
Mpaka uniambie.
dada, sikiliza nikwambie. Tumetoka kule kwa mtaalamu, tumeambiwa tumbebe mgonjwa haraka sana tumpeleke. Sasa tunavyozidi kukaa hapa tunaona tunachelewa. Hebu tuondoke.
Wewe binti, nisikize nikwambie.
Nilikusi usijeropoka, ongeza bidii usijefunguka. Nenda Salma, nimekubali nitabeba lawama, baba na mama yako wasama hasama. Nenda Salma, nimekubali nitabeba lawama, baba na mama yako
Mambo vipi?
Fresh, inakuwaje blaza?
Safi kwema?
Kwema.
Niambie.
Nilikuwa nakuja ofisini kwako pale blaza. Kanije kidogo pale. Mama zagazaga nataka nichukue kidogo. Maana unajua leo sielewi blaza.
Mimi kiukweli leo siko sawa, najisikia hovyo hovyo, nataka tu nikapumzike. Sawa, lakini yule mshikaji wangu si unamjua yule ambaye nakuaga naye?
Namfahamu, namjua.
Nenda kamwambie mimi ndo nimekwambia.
Atakuhudumia. Alafu ukipata pesa uniletee ndugu yangu. Sawa?
Sawa, haina shida blaza. Nimekumbuka blaza. Hivi habari ya Mbisa umeipata?
Kafanyaje tena?
Sasa kapata na ugonjwa. Mkono wake si umeparalaizi, sijui vipi, yani unajikunja kunja tu muda wote.
Mbona mnazidi kunichanganya? Siku ile niliwaletea story kuhusu nani huyu Lista, mkaona kama anaigiza. Niliwahadisia kwamba haoni asubuhi, mchana anaona. Leo tena wewe unaniletea habari za
Unajua brother, siku ile nilikuwa nakukatalia. Ila sasa hivi mimi nimeamini kwa macho yangu.
mimi nilikuwa naigiza. Leo wewe unaniletea za ukweli. Kwa hiyo nikuamini wewe, si ndio? Kwa wakati mwingine mkiambiwa kitu muwe mnaamini, halafu isitoshe tuachane na hayo. Baadaye wewe nenda kachukua hayo mazagazaga, sawa? Baadaye nitakuja geto kwako ili tumtimbie tukamwangalie, sawa?
Sawa, haina shida brother. Poa, nashukuru.
Kule nilihama kwa sababu alikuwa wanakopa sana, lakini huu mtaa ni wa miujiza, bora hata ule kule ambaye alikuwa anakopa. Kweli nimeingia chuo cha kike.
Mpaka kufikia hatua hii mwili umeharibika, na tukisubiri asubuhi itakuwa hapa kaliki hapa, hapa kaliki hapa.
Basi sawa, nimekusikia bwana mganga, na tuzike.
Chochole, nenda kamwandae maiti.
Ila wajukuu hawakujua mapenzi, tatizo wajukuu hawakutaka kuyaenzi. Mapenzi ya mimi na wewe yanawatesa wengi, mapenzi ya mimi na wewe yanaumiza wengi. Nilikusi usijeropoka, ongeza bidii usijefunguka. Nenda Salma, nimekubali nitabeba lawama, baba na mama yako wasama hasama. Nenda Salma, nimekubali nitabeba lawama, baba na mama yako.